Kunatisha na kuzidi sikitisha, maana wafanyakazi wamekosa utetezi, huku wanatukanwa na kule wanakanwa, wakiachwa kwenye giza tena pasipo mwangaza. Kama vile walimu, mambo kwao ni magumu, mnazidi wadhihaki, hamuwatendei haki. Wengi wana makazi wanaishi kilowezi, kwa taswira ya Kikongo wanaumiza ubongo, tena sio utani, mishahara yao duni, na wengi ni wapangaji, haikidhi mahitaji. Pia madaktari maisha yao hatari, wananyimwa haki zao kwa kutopandishwa vyeo. Tena kinachokela hawalipwi mishahara, hadi kwenye maafa hawapewi vifaa, na kushindwa kujikinga kwao inakuwa majanga, na wengi wanakufa kwa kutouziba ufa. Wawe madaktari
Wapeni haki zao, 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 wapeni haki zao.
nao pia wakulima na wafanya biashara pia nao walimu nao wakulima wao ndio mashujaa, maana wanajituma kupambana nayo njaa. Asubuhi na mapema wao ndio huamka, wakijua kilimo ndio uti wa mgongo. Bado wanateseka na kuzidi kupigika, maana wengi maskini maisha yao ni duni. Wanapewa mbegu feki kwao inakuwa ni dhiki, na mazao yako chini inawaumiza rohoni. Tena bila majibu kwa wafanyabiashara imekuwa ni tabu isiyokuwa na majibu. Mizigo inakawia kwa ubovu wa njia, mingine inaoza huku mkiwateteza, na kodi wanalipa, wajanja wanaiba, hadi kwenye masoko ndiyo ni misukosuko, mazingira machafu tena hakuna bafu, kwingine kuna choo, imekuwa ni vilio. Wawe madaktari
Wapeni haki zao, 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 wapeni haki zao.
nao pia wakulima na wafanya biashara pia nao walimu. Ni mengi yanatuuma, ndio maana ninayasema. Kweli wafanyakazi wanahitaji makazi na kupewa vifaa vya kuweza kujikinga, ili kwenye maafa kwa isiwe ni majanga. Pia kumbukeni na kutilia manani, migomo ikitokea maskini ndio humia, na wengi hufariki kwa sababu ya dhiki, wakibaki kushangaa na kupigwa na butwaa. Wawe madaktari
Wapeni haki zao, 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 wapeni haki zao,
nao pia wakulima na wafanya biashara pia nao walimu.